Katika suala hili la jini huyu ambaye
Mwenye kuleta utajiri yupo ama namna gani?
mwenye kuleta utajiri yupo au hayupo? Majibu yangu yupo, na sio mmoja. Mimi nitakutajieni mmoja tu, lakini wapo wengi sana. Lakini swali linaweza likaja, haya mambo yanafaa kweli kisheria? Yanafaa kweli haya mambo kisheria? Hili ndo swali ambalo linaweza likaja, na hasa kwa wale jamaa zangu wa kila kitu kinaitwa shirki. Maana siku hizi kuna tabia hiyo, kila kitu ni shirki.
Kila
Ukiwaambia alama za vidole utaambiwa shirki. Ukisema majini shiriki. Ukisema ruqya shiriki. Basi limradi hata hiyo shiriki yenyewe ishapoteza mwelekeo, hakijulikani sasa hivi shiriki ya kweli ni ipi, kisichokuwa shiriki ni havijulikani. Vurugu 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 vurugu, kushirikisha.
kushirikisha tu
Sasa jambo lingine inawezekana likawa ni makosa, lakini sio shirki, ni makosa ya kawaida tu, lakini sio.
lakini
Ila kila jambo sasa hivi shirki shirki shirki.
ni shirki.
Tena wewe anakuambia shirki, aseme hata shirki, anshiriki hiyo ni shiriki shiriki. Yani hata neno yenyewe shiriki kulitamka hajui, lakini anajua kama ule ni ushirikina. Ni tatizo kubwa, ndio jamii tuliokuwa nao. Jamani, mimi nina kitabu hiki. Hii ni Majmu'ul Fatawa, Majmu'atul Fatawa cha Ibn Taymiyyah, mwamba huyu. Nataka nipite hapa alafu nije katika kujibu swali. Huyu mwamba yeye anasema kuwatumia majini wema kwa kufanya matendo mema inafaa. Kwa hiyo asitokee mtu akaanza kumtukana Yusuf Diwani, Yusuf Diwani mshirikina, maana ndo maneno yao. Anasema mtukaneni huyu mwenye kitabu hiki. Mimi nanukuu tu, mjumbe hauawi jamani, si ndio hivyo eh?
Naam, hawawi
Mjumbe hauawi. Mimi ninachokifanya nanukuu. Sasa ni wewe uje useme huyo Majmuul Fatawa ni mshirikina, hapo utakuwa umesema ukweli. Sasa hii ni juzuu ya 13, Majmuatul Fatawa juzuu ya 13, na kwenda katika ukurasa namba 53.
ya 13
Hii hapa, siongezi wala sipunguzi. Hii Majmuatul Fatawa cha Ibn Taymiyyah. Mzee wa drone unanielewa eh? Tayib. Sasa katika ukurasa wa 53 mwamba huyu anasema wastikhdamu linsi lahum mithlu istikhdami linsi lilinsi bishai. Anasema na mtu kuwatumia majini ni vile vile kama jinsi ambavyo anavyoweza kumtumia mwanadamu akamtumia mwanadamu mwenzake. Haya ni maneno ya Sheikhul Islami Ibnu Taymiyyah, anasema maneno haya, sikiliza vizuri. Minhum man yastakhdimuhum fil muharramat min alfawahishi wadhulmi washirki walqawli ala Allahi bila ilmin. Anasema miongoni mwa wanadamu wapo ambao wanaowatumia hao majini katika mambo ya haramu, sawa. Tena min alfawahish, katika mambo mabaya mabaya. Yani kuna watu wanawatumia majini kuwaletea mademu. Hii ni katika mambo ya haramu, katika mambo ya fawahish, mambo ya mabaya mabaya.
haramu.
Si wapo?
Wapo wengi tu.
Kuna baadhi ya majini naweza nikawataja, au ni makuadi. Yani wewe ukimtaka demu yoyote kwa kutumia jini huyo analetwa haraka sana. Sasa kuwatumia hawa katika mambo haya ni haramu, kwa sababu unawatumia katika mambo ya fawahish kwa mujibu wa nani?
Ni haramu. Haramu
Ibn Taymiyyah, sio maneno ya Yusuf Diwani.
ya Ibn Taymiyyah.
Sawa. Lakini kadhalika anasema wadhulmi, na kuna watu wanawatumia majini katika kudhulumu watu. Kamdhulumu mtu alafu anamtumia jini kwenda kumtisha yule mtu alomdhulumu ili asikufate, asikusogelee tena. Si wapo?
Naam, wapo wengi.
Si kuna vitu vinaitwa hawatif.
Naam,
Hawatif ni mtu akishadhulumu anaweza kufanya hivyo, jini akaenda kwa mtu akamwambia, usimfatefate yule jamaa, ukiendelea wewe utapata madhara, wewe kesho utaenda.
wendi tena
Dhulma hii. Sasa Ibn Taymiyyah anasema kuna watu wanawatumia majini katika kudhulumu watu, lakini washirki, na kuna watu wanaotumia majini katika kufanya shirki, yani wanaabudu majini. Ibn Taymiyyah anasema Haifai watu kutumia katika hali za namna hiyo. Tena walqauli ala Allahi bila ilmin, na kuna watu wanawatumia majini kumsemea Mungu vitu ambavyo hawavijui kabisa. Kuna watu hapo katika hali za namna hiyo. Sasa huyu mwamba anasema ikiwa watu wanatumia katika hali za namna hivi, hayo hayafai watu kutumia katika hali hizo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini kadhalika, sikiliza sasa maneno ya Ibn Taymiyyah, ndio mahalu shahidi nilipokuwa napataka ni hapa. Anasema wa minhum, na miongoni mwa wanadamu, man yastakhdimuhum fi umurin mubahatin, wapo wale ambao wanaowatumia majini katika mambo ya halali. Wapo wanaowatumia majini katika mambo ya nini?
Ya halali.
Ya halali. Imma, anaanza kutaja hizo halali zenyewe ni nini? Imma ihdari malihi, kama mtu atataka jini ampe sehemu ya mali yake. Jini ana mali, ukamwambia bane, naomba unipe sehemu ya mali yako. Hii ni kumtumia jini katika mambo ya halali. Haya anasema nani? Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Majmu'atu al-Fatawa, juzuu ya 13 ukurasa namba 53. Kayasome haya utayakuta kwa urefu kabisa. Usilete tuhuma kwa Yusufu Diwani. Tuhumu Ibn Taymiyyah, mimi nanukuu tu, au mfute haya mambo, maana ndo mambo yalivyo hivi sasa. Sawa? Au dalalati ala makani fihi mal. Sikiliza maneno haya. Au anasema huyu jini anaweza akatoa ishara akaonyesha sehemu ambayo katika sehemu hiyo kuna mali. Mathalan, kuna watu wachimba madini, madini hayapatikani, na hawa watu wanataka wayapate madini. Ibn Taymiyyah anasema kuwatumia majini wa kuonyesha ilipo mali, poa, hiyo haina tatizo, kwa mujibu wa Ibn Taymiyyah namna anavyosema. Kama unataka majini wa kuonyeshe dhahabu ilipo, na wewe ni mchimbaji, au unataka majini wa kuonyeshe almasi ilipo, na wewe ni mchimbaji, basi kadhalika Ibn Taymiyyah anasema hili ni tendo halali na hakuna tatizo iwapo kama mtu atakuwa na taaluma ya wao wamuonyeshe mahala ambapo pana mali. Maneno ya Ibn Taymiyyah Majmu'atul Fatawa anasema katika hali za namna hiyo. Kisha akasema ma laisa lahu malikum maasum, tena hiyo mali ambao wanamuonyesha ni ile mali ambayo haina mtawala rasmi. Mali iko zake ardhini, sasa haimilikiwi na mtu, ila majini wanaijua ilipo. Ukawataka wale majini wakuelekeze na kuonyesha mahala ilipo mali. Ibn Taymiyyah anasema poa, hiyo haina tabu wala haina tatizo kabisa. Sikiliza, au daf'i man yu'dhihi wa nahwi dhalika, au wakatumiwa majini kumtoa mtu au kukitoa kitu kinachokuletea madhara. Kuna mtu analeta madhara, mathalan wewe hapo ulipo una jirani yako ni mtu mbaya sana, wakatumika majini wakamwambia mwambieni aondoke huyu bwana. Akaondoka pale pakabaki salama. Ibn Taymiyyah anasema poa, hiyo haina tabu, kwa sababu inatumika katika mambo ya halali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa nahwi dhalika, anasema na mfano wa hayo, manake kuna mambo mengi sana ya halali halali.
Mengi
Fahadha, sikiliza conclusion ya mwisho, anasema Ibn Taymiyyah katika maneno yake, basi kumtumia jini kwa namna hii kasti'anati linsi ba'dihim bi ba'din fi dhalika, ni kama tu mwanadamu anavyomtumia mwanadamu mwenzake katika masala hayo. Kwa hiyo hakuna tatizo hapo ikiwa kama watatumiwa katika uhalali au mambo ya halali, mambo mazuri mazuri, hakuna tatizo.
mazuri.
Maneno ya Ibn Taymiyyah amesema katika hali za namna sasa.
Lakini Sheikh, hapa kabla hujamaliza, ifahamike kwamba hawa ni kwa watu wenye taaluma, lakini
Sahihi ni kwa watu wenye taaluma, naam,
kwa sababu pia nimeona kama sehemu kama kafunga hivi ili watu wafahamu kwamba sio kila mtu anaweza kuwatumia hivi.
sahihi, na ndivyo ilivyo, si kila mtu. Hawa ni watu wa taaluma. Hata ukiendelea hapa mbele, sitaki kwenda sana, hata ukiendelea hapa mbele anasema wanau thalithu an yastamilahu fi ta'ati llahi wa rasulihi kama yastamilu linsi fi mithli dhalika fayamurahum bima amara Allahu bihi wa rasulihi, bima amara Allahu bihi wa rasuluhu. Anasema vile vile inawezekana mtu akawaamrisha kama jinsi ambavyo anavyoweza, kama jinsi ambavyo mtu anavyoweza kumwamrisha mwanadamu Katika kumtii Mwenyezi Mungu na kuamrisha katika masala mema na mfano wa hayo. Mambo yapo mengi haya, yani bado inaendelea hiyo, lakini inshallah nataka nende sasa katika jibu. Kwa hiyo tumepata kufahamu kwa mujibu wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kuwatumia majini katika mambo ya halali, tena majini wema, hakuna tatizo. Hata ukisoma katika Idahu Dilala utakuta hayo maneno, ukisoma Al-Mawsu'atu Shamila fi Tibbil Badili utakuta hayo maneno, yani yapo katika sehemu nyingi sana. Sasa kuna hili suala, je, kama mtu sasa anataka jini wa kumpa utajiri
Ampe utajiri, utajiri tunampata wapi?
tunampataje? Kwanza ni nani, alafu yupoje, na taratibu zake zinafanywaje? Hapa sasa ndo naomba kaa vizuri ndugu zangu. Ukiwasoma wanawavyoni wanasema man arada an yatiyahu malakun min muluki ljinni lmuminin alladhina aslamu ala yadi nabii sallallahu alayhi wasallama wa huwa rajulun qasirun tawilu lyadaini fayajlis qudamaka wa yaqulu laka assalamu alayka fathabbit janahak fa inna alayhi hibatun adhima.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anasema man arada an yatiyahu malakun min muluki ljan, yoyote yule ambaye atakayetaka afikiwe na mfalme miongoni mwa wafalme wa majini. Ukitaka aje mfalme miongoni mwa wafalme wa majini, tena majini wenyewe almuminina, waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina aslamu ala yadai rasulillah sallallahu alaihi wasallama, majini ambao waliosilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa huyu mfalme yeye ni nani? Yupoje mandhari yake? Wa huwa rajulun qasirun tawilu lyadaini, naye huyu atakuwa ni katika umbo la mwanamume, lakini mwanamume mwenyewe mfupi sana, lakini mikono yake mirefu sana. Angalia mandhari haya, atakuja jini mwenye mandhari ya ufupi sana, lakini mikono yake mirefu sana. Anakuja katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Fayajlis qudamaka, huyu atakaa mbele yako. Huyu haingii katika mwili wa mwanadamu, anakuja hivi ana kwa ana, uso kwa uso, mnaonana.
Ana kwa ana,
Kisha baada ya hapo, wayaqulu lak, ataanza kukuambia assalamu alaik, amani za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yako ndugu yangu ulioniita. Sasa tunachokuambia sisi ni hivi, fathabbit janahaka, kuwa jasiri, jitahidi kuwa jasiri. Fa inna alaihi hibatun adhima, kwa sababu huyu ana kitu kikubwa sana anaweza kukupatia. Kuwa jasiri. Fatandhura thalatha rijalin khalfahum, utaona kuna watu watatu wako nyuma yake, mabodyguard hao sasa. Fa in thabata nafsuka, ikiwa kama utaweza kuhimili vizuri, qudiyat hajatuka, haja zako zinakidhiwa vizuri kabisa. Wa in tawahamta, ukianza kubabaika au talajilajita au ukatetemeka tetemeka ukashindwa kusema, fa innahum yansarifun, wanachokifanya wao wanaona hamna kazi hapa, wanajiondokea zao. Wanaona huyu mtu mbona katwita alafu hawezi kusema anachokitaka, basi wanachokifanya wao wanaondoka zao.
niondoke zangu
Wayakhiba amaluka wa sa'yuka, wakati huo sasa kazi yako yote utakayokuwa umeifanya na mambo yako yote utakayokuwa umeyafanya itakuwa ni kazi bure, kwa sababu umeshindwa sasa kumaliza jambo katika hali za aina kadha.
bure, kumaliza.
Lakini fayajibu alaika an tushajjia nafsak, ni vema itie nguvu nafsi yako, kuwa shujaa, yani kuwa imara. Wala takhaf, wala usiogope. Fa inna ismahu Abu Yusufa, jina lake huyo jini ambaye alosilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad, ambaye huyo ni mfalme wa majini, jina lake anaitwa Abu Yusufa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Abu Yusuf huyo, sawa. Faqul, ukishamuona we mwambie hivi, ya Aba Yusufa qad wajaba alayka haqqi wa anta tara ma ana fihi min alfaqati wadhiqi wa uridu minka hadhihi saa Alshay'a almubaha alhalala asta'inu bihi ala waqti wa nafaqati ayali wa asta'inu bihi ala alhajji ila baiti llahi alharam wa ajruka ala Allah. Maneno mafupi tu. Anasema utamwambia ya Aba Yusufa, ewe Aba Yusuf, wewe mfalme wa majini wewe, kad wajaba alaika haqi, imewajibika kutoka kwako haki yangu. Mwenyezi Mungu si anasema matajiri wana haki ya maskini, wawape maskini haki zao, si ndio hivyo?
Naam.
Wa fi amwalihim haqqun ma'lumun lisailin wal mahrum, si ndio?
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema na katika mali za matajiri kuna haki maalum kwa wale maskini wanaoomba na wale maskini wasio Sasa unamwambia kad wajaba alaika haqi, imewajibika kwangu kutoka kwako wewe mfalme wa majini haki yangu.
Omba.
Wa anta tara ma ana fihi min alfaqa, na wewe unaniona mimi nilivyokuwa lofa, nilivyokuwa maskini, sina kitu, unaniona hapo ulipo, si tunaonana? Sasa unaniona jinsi nilivyo, wadhiq, na nilivyokuwa na dhiki. Wa uridu minka hadhihi fi hadhihi saa, na mimi ninahitaji wakati huu huu ashay almubah, nahitaji kitu cha halali, kitu ambacho astainu bihi ala wakti, ambacho kitaweza kunisaidia kuanzia leo. Usinipe kile ambacho nitaanza kuhangaika nacho mpaka miaka fulani ndio kianze kunisaidia. Nataka kuanzia leo leo, wakati huu. Tena wanafakati iyali, na ambacho nitaweza kuisimamia na kuipa na kuitumikia familia yangu kuanzia leo, mimi nataka unipe. Sa wa astainu bihi ala alhaji ila baiti llahi alharam, na ambacho nitaweza kwa hicho nende nikahiji, na mimi natamani kwenda Maka kuhiji, hela sina. Sasa naomba unipe katika hali za namna hiyo. Lakini wa ajruka ala Allah, na malipo yako yeye atakulipa Mwenyezi Mungu, mimi sina cha kukulipa. Malipo atakulipa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa hivyo, sasa wanavyuoni wanasema in qawiyat qalbuka, ikiwa kama moyo wako utakuwa jasiri, watakallamta alkalama, na ukazungumza maneno haya ambayo tuliyasema, fa innahu yaltafitu ila ahadi rijal, atachokifanya yeye atamwelekea mmoja katika wale mabodyguard walio nyuma yake, alladhina min waraihi, thumma yaamuruhum bishay, kisha atawaamrisha wakupe mali, fa innahu yati bihi min albarq, mmoja atachomoka pale pap kama vile umeme, alafu kisha atarejea mkononi mwake ana dhahabu ya kutosha.
Ya Allah.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wa huwa ma qad qassama Allahu laka min alqidami, na hiyo ni riziki yako ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishakuandikia toka huko mwanzo kabisa. Fakhudh ma wasala ilaika, chukua kile walichokupa, washkuruhum, washukuru, wadu lahum, na waombee dua ya kheri, fa innahum yansarifun. Baada ya hapo wataondoka zao, alafu we mwanaume unakwenda sasa sokoni, unakwenda unauza madini yale, unapiga hela, maisha yanaendelea. Hakuna masharti hapa, wala hakuna ushirikina hapa, wala hakuna sijui mpaka itolewe kafara, hakuna vitu vya namna hiyo. Ni taratibu nyepesi kabisa ambazo nitakuja kuzielekeza hapa. Wahukia ani Sheikh Salih Abi Abdillah Hussein ibn Mansur, na ameeleza mmoja katika wanavyoni wakubwa ambaye ni As-Salih Abi Abdillah Al-Hussein ibn Mansur. Huyu bwana anasema annahu faala, yeye alifanya dhali, faatahu al-khadim, akaja huyu mfalme wa majini Aba Yusuf biasharat alafi dinari, akiwa na dinari 10,000 akampa. Lakini wahukia anna tilmidha Yahya, lakini kuna mwanafunzi mmoja yeye anaitwa Yahya, faalaha, yeye alifanya. Falamma hadara baina yadaihi khadim, alipofika huyu Abu Yusufa, khafa minhu wastakkat asnanuhu, akaanza kuwa na mwoga, mwili mzima unatetemeka, meno yake akawa yanagongana gongana, hawezi kusema. Wa kharasa lisanu, ulimi ukawa mzito, hawezi kusema kwa uoga uliomkamata. Falam yatiq an yukallimahu, hakuweza kumsemesha. Wa kullama fataha ainai, kila alipokuwa akifungua macho yake, wajadahu baina yadaihi, anamkuta yupo mbele ya macho yake. Sawa. Wajadahu baina ainai, anamkuta yuko mbele ya macho yake. Sawa. Falamma afaqa wa tala al-amr, lakini ilipokuwa muda mrefu umekwenda, walam yantiqi, ikawa hakutamka, yani hawezi kuzungumza. Insarafa alkhadimu anhu, bas kadhalika yule Abu Yusuf akafanyaje? Akaondoka zake. Walam yahsul minhu dar, na wala hakumwachia madhara ya aina yoyote. Fa alaika ayuha talibu bithibati aljinan, jitahidi sana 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 ewe ndugu yangu unayetaka majambo haya, kwanza uwe jasiri.
Kwa sababu mandhari yale yanatisha. Yani kaja ghafla kama mtu mfupi afu mikono mirefu, alafu akisema cheche zinatoka katika mdomo wake. Panahitaji kidogo uwe jasiri katika hali za namna hii. Sasa unafanyaje kwa Abu Yusufa ili kadhalika mambo yaweze kwenda sawa? Unafanya hivi, na hapa panahitaji taaluma kidogo. Tunasema miamba yenye taaluma ya kuwatumia majini wema. Wanasema i'lam ayuha al-akhi, fahamu ewe ndugu yangu, fillah, kwa ajili ya Allah, idha aradta dhalik, ukitaka kufanya hivyo, aje huyu mfalme wa majini Abu Yusufa, fasum, basi funga thalathata ayami, funga masiku mangapi?
Matatu.
Na haya mambo anayoongea bwana mkubwa Ahmadul Buni, masiku matatu ni kwa sababu ya hisabu zake yeye.
Yeye mwenyewe.
Inawezekana mimi Yusuf ikawa saumu yangu kumbe inatakiwa ni masiku 6. Inawezekana wewe unanifuatilia saumu yako kumbe inatakiwa ni masiku 4 au siku moja tu. Inategemea na zile hisabu zako namna zilivyo. Na hapa tunatoa mfano wa yeye mwenyewe Ahmadul Buni namna alivyoeleza kwa ufasaha wa hali ya juu. Hapa ndipo penye taaluma na ndipo watu wengi hapa wanapopotea katika maarifa haya. Huyu bwana anasema utafunga masiku mangapi?
Matatu.
Awalu utaanzia awalul ayami, anasema mwanzo wa masiku hayo ambayo utakayoyafunga, yaumul arbia ni siku ya Jumatano, wal khamis na siku ya Alhamisi, wa huwa siyamuka an ghairi dhi ruhin, na saumu yako ni nini? Ni kujizuia usile wakati huo vitu vyenye asili ya roho, kwa maana usile samaki, usile dagaa, usile nyama kwa wakati huo, mayai, maziwa, aiwa, wakati huo usile, kwa sababu ile harufu ya hivi vitu vyenye asili ya roho huwa hawaipendi. Kwa hiyo kama utakula, maana yake inawezekana asije kutokana na ile harufu, hawaipendi ile harufu ya vitu vyenye asili ya roho. Ndio maana yake halisi, hakuna maana nyingine nje ya hapo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kisha baada ya hapo, anta tabkharu bihasalibanin wajawi, na hapo utakuwa unafukizia kwa ubani pamoja na jawi, yani ile harufu ya ubani na harufu ya jawi isikatike maeneo hapo, pawe na mandhari mazuri, pawe na harufu nzuri. Wewe unamwita mfalme, mfalme anakuja mahala pachafu pachafu? La, lazima pawe mahala safi penye harufu nzuri, papo katika mandhari yanayopendeza, ndio inatakiwa kuwa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Wa anta taqra'u surata sharifa, na wakati huo utakuwa unasoma suratul jinn kwa hisabu ya mtu. Lakini hapa yeye mwenyewe Ahmadul Buni anasema utasoma fi muddat thalathat ayami, katika muda wa masiku matatu, alfa mara, mara 1000. Hii ni hisabu yake, mara 1000. Hisabu yangu haifanani na yake, na wala hisabu yako wewe unayetufuatilia haitofanana na ya mtu mwingine, ikiwa kama unamtaka Abu Yusuf ambaye ni maliku min muluki aljin, ni mmoja katika wafalme miongoni mwa wafalme wa majini, unataka aje na unataka kitu fulani akuweze kupatia katika hali za namna hii. Wallahi mambo mazito haya na mambo makubwa kabisa haya. Kisha baada ya hapo, katika muda huo takrau, utakuwa unasoma fi kulli yaumin, katika kila siku mara 333 kwa hisabu za Albuni, 333 wa akthara au zaidi. Walmuradu takmiluha bil alfi, na makusudi yake ni kukamilisha 1000 fi tilka almuddati almadhkura, katika muda ambao uliotajwa. Wajitahid, anasema na ufanye juhudi, an yakuna khatmuka, kwa maana iwe kule kumaliza kwako, min qiraatiha, ya kusoma suratul jinni lailatal jumua, iwe ni usiku wa siku ya Ijumaa, thuluthul awsat, katika theluthi ya kati, kwa maana kuanzia saa 6 za usiku ndio uwe unamaliza kile kisomo chako katika nyakati hizo. Haya, ukiwa katika nyakati hizo kutatokea nini? Tena min al-layl fa innahu yahdhuru laka khadimuha, bila shaka atahudhuria nani? Mfalme huyu wa majini. Wa huwa rajulun qasirun tawilul yadain, naye ni mwanamume mfupi sana lakini mikono yake mirefu. Atakaa mbele yako, alafu utafanya zile taratibu ambazo tumekuelekeza biidhnillah. Atachokifanya yeye ni kuwaelekea wale mabodigadi wale na kumwambia mmoja wao, mpeni huyu anachokihitaji. Huyu ataondoka kalbarqi, kama vile mmemetukwa radi pap, Alafu ghafla atakuja na dhahabu au atakuja na almasi au atakuja na fedha, atakukabidhi pale. Baada ya kukabidhi, unachotakiwa wewe kufanya ni nini? Ni kuwashukuru na kuwaombea dua, kisha wao wanaenda zao na wewe unafanya majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nafikiri nimejibu swali.
Sahihi.
Majini ambao wanaoweza kumpa utajiri mtu wapo, na wale ambao wana uwezo wa kumwelekeza mahala penye utajiri wapo, lakini na wale ambao wana uwezo wa kufanya majambo aina kadha wa kadha. Kwa mfano, kuna wakati mwingine sio majini lazima wakuletee kitu hivi mkononi, lakini wapo majini wanaweza wakawa chachu ya kazi yako kuwa nzuri. Ndio, kwani si hili jambo silisha dhihiri pale Isilii? Pale Isilii sisi tunajua. Sitaki tu kueleza huu mkasa kwa mara ya pili.
Sahihi.
Aiwa. Kwa hiyo kuna wale ambao inawezekana wao kazi yao wakawa wanakufanyia kazi pale katika sehemu ya biashara au shughuli yako, ikawa inaenda kwa wepesi tu, sio lazima mpaka kuletee mzigo huu hapa.
Ya biashara
Ni yeye anachofanya ni kushawishi kwa wale ambao wanaotaka bidhaa zinazopatikana kwako, wanakuja kwa wingi, riziki yako inapatikana kwa wingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Atoa amri.
Zote hizi ni katika turuki, katika njia. Inshallah nafikiri na jukwaa lijalo sasa tutakuja kueleza aina ya pili, mfalme wa pili, namna ambavyo ana uwezo wa kuwa anakuletea kila siku kiwango gani, katika utaratibu gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah kwa hurma na utukufu wake tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na tunaomba mambo yaende kama jinsi ambavyo tunavyoyataraji na kuyatamani kwa hurma na utukufu wako Allah ya rabbal alamin.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Na mwisho kabisa ndugu zangu, niwakumbushe ya kwamba hapa tunayo dawa yetu hii mujarrab kabisa ambayo inaitwa mkono wa Idi. Mkono wa Idi ndiyo habari ya mjini. Ndoa nyingi sana zimeimarika, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa wale waliopata fursa ya kutumia mkono wa Idi. Lakini watu wengi sana sasa hivi wanafurahia na kuzionea raha ndoa zao. Akitoa kitu anaweka kitu, ni kwa sababu ya mkono wa Idi. Lakini kadhalika watu wana furaha sana sana na wanapata ladha nzuri wanapoziliendea tendo la ndoa, ni kwa sababu ya matumizi ya mkono wa Idi. Nawe ujaribu mkono wa Idi, bila shaka utasema mkono wa Idi ndiye mpango mzima. Katika nchi za Ulaya mkono wa Idi unatamba. Katika nchi za Arabuni mkono wa Idi unatamba, ni gumzo. Hapa kwetu Tanzania ndio usiseme, kwa majirani zetu Kenya, Uganda, Kongo, mkono wa Idi ni habari ya mjini. Unachelewa nini? Mkono wa Idi bwana ndio mpango mzima. Ndoa zimejaa furaha kwa matumizi sahihi ya mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utaipata hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya Jeshini, au wasiliana nasi inshallah popote pale mkono wa Idi unaweza kukufikia kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika tunayo prostate. Hii ni dawa mujarrab kwa ajili ya tezi dume. Kuna watu wamepata madhara kwa maana tezi zao zimevimba, na kuna hatari ya hawa watu kujikuta wanaingia na kupata kansa ya tezi dume. Sasa hii dawa ni mujarrab kabisa, inatibia maradhi haya ya tezi dume bila ya kufanya upasuaji. Yaani huyu ni sawa na daktari ulio ndani ya nyumba yako ambaye ana uwezo wa kutibu kikamilifu kabisa katika athari na mashakili ya tezi dume. Fanya haraka, wadawi daa qabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara, yatibie maradhi kabla hajafikia mahala daktari akasema kwa hatua yalipofikia sasa ni vigumu. Tezi dume tibu bila upasuaji biidhnillahi alkarim. Lakini kadhalika tunayo haqul mujarrab, jurriba miraran fasah. Hii ni maalum kwa ajili ya wale ambao waliopigwa mauchawi, wamelishwa machawi, lakini kadhalika wana uchawi wa kijini au uchawi wa kibinadamu. Lakini kuna wale ambao wana mandoto machafu machafu, mabaya mabaya. Mtu anaota anaruka anapaa, mtu anaota anakimbizwa na madude ajabu ajabu, majoka, majibwa, makenge na mfano wa hayo.
Lakini kadhalika mtu anaota yupo katika jabali refu kabisa na kuna viumbe wa maajabu wanamfukuza, basi hii ni mujarab sana. Ukiona hizo ndoto za ajabu ajabu, chukua hatua za makusudi, ni hatari hiyo. Inakwambia kwamba kuna hatari nzito inakuja upande wako. Lau kama utapata hii dawa haqul mujarrab jurriba miraran wasaha, ni mujarrab sana kwa kuondosha athari na mashakili hayo. Na hata kwa wale wenye maradhi ya ajabu ajabu yasiyoeleweka vyanzo, kila siku yanahama yanahama hama maradhi, mara unaambiwa haya, kesho unaambiwa yale, basi haqul mujarrab ni mujarrab kwa ajili ya kumaliza mashakili haya biidhnillah. Nikimalizia hapa, tunayo dawa yetu inaitwa Arramad. Hii ni dawa ya macho. Macho ni maadini ghali, hayawezi kununuliwa kwa fedha, na mwanadamu anaitumia jicho kutazama kila kinachoonekana. Ana uwezo wa kupambanua baya ni lipi na zuri ni lipi. Jicho iwapo kama litapata presha, una hatari ya kupoteza jicho lako, na jicho linapopata mtoto wa jicho, kuna hatari ya kupoteza jicho lako. Lakini jicho linapokuwa kavu, una hatari ya kupoteza jicho lako. Trakoma, glukoma ni hatari sana katika kupoteza jicho lako. Ili uweze kuondosha madhara haya na athari hizi, ni mujarab sana ujipatie dawa yako hii inaitwa Arramad, ambayo ni muhimu sana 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 kwa usalama wa jicho lako. Wewe ambaye macho yako yanaona ukungu, wewe ambaye macho yako yanawasha sana, lakini wewe macho yako kama ndani yake kuna kijimchanga unasikia kinazunguka huku na kule, rangi ya macho inabadilika, lakini unaanza kuona yani nuru ya macho inaanza kupungua au inashuka siku baada ya siku, basi hii dawa ni muhimu sana sana sana. Walio wengi walioitumia dawa hii, mrejesho ni mzuri sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye presha, alhamdulillah, presha sasa zinakwenda vizuri. Lakini wale ambao wenye mashakili ya mtoto wa jicho, basi mtoto naye anaondoka, alhamdulillah. Na wale ambao nuru imepotea na sasa nuru inarejea, tumia sana hii Arramad kwa haraka. Dozi yake ni chupa 12 hizi. Bila shaka mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.